Niangalie kwanza nilivyokuwa karembo, yani kadogodogo, afu hata sijatumika yani. Hautaki kuwa kwanza kunitumia? Eti shemeji.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi.
Wewe kipofu. Wewe unajifanya uone.
Yaani unanipita hata salamu. Hivi we kipofu? Ina maana wewe salamu usijui, kwa kwenu hakuna wakubwa. Hakuna wakubwa kwa kwenu. Unajifanya kipofu. We uoni wewe. Hata wivu uoni.
Samahani kaka yangu, kwani wewe ni nani?
Nyani tumbili. Mimi unijui? Yaani kama unijui umenikosea sana. Mtaa wote wananijua mimi mzawa. Mimi mwana, yani ile oi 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 kalinye kalinye. Eh bwana oi nganganga. Wewe unijui mimi, hilo kosa namba moja. Mimi naitwa Mganga Mwakatobe.
Mbona mimi sikujui? Na laiti kama ningekuwa nakujua, mimi mbona ningekusalimia? Lakini unatakiwa utambue kwamba mimi sioni. Ningekuwa nakuona kama wanavyoona watu wengine, mimi ningekusalimia kaka yangu. Lakini ukweli wa kumuogopa Mwenyezi Mungu, mimi sikufahamu wewe.
Mimi sicheki na kima. Eti unajifanya unijui. Hilo ni kosa namba moja. Kwa nini unijui? Mimi Alwatani mtaa mzima wananijua.
Kaka yangu, kwani mimi kosa langu hapo liko wapi? Mimi nimekwambia tu ukweli, sikujui. Ningekuwa macho yangu yanaona kama wanavyoona watu wengine, mbona mimi ningekufahamu?
Sasa kwa nini unazurura zurura? Wewe unazurura zurura alafu unijui mimi. Yaani unazurura, mwangalie kwanza na miguu yake ilivyojaa vumbi. Miguu imempauka, kisigino kama mkate wa jero. Wewe unijui mimi. Sasa wewe unastahili adhabu. Tena nitakuadhibu adhabu kali sana.
Kaka yangu, mbona tunasikia huko? Jamani, mbona mnakuwa kama mnanifanyia makusudi? Mimi hivi kweli ningekuwa naona kweli jamani, mimi ningefanya hivi kweli jamani kaka yangu? Mimi mwenyewe natembea tembea tu na kafimbo kangu hapa jamani. Kwani mnataka kunifanyia hivi jamani? Au sisi watu wengine hatustahili basi?
Una bahati sana. Nikikuangalia na kuona unalialia. Mtu mwenyewe unalialia kwa ajili ya mapenzi. Hapo ulipo unateseka, unateswa na mapenzi. Nikikutesa mimi nikakuminya kidogo, utajuta. Bora nikuache.
Na nitakuonyesha.
Kaka yangu. Kaka yangu. Kiongozi. Kama nimemkosea wapi jamani huyu jamaa huyu? Haya maisha mpaka lini? Yaani kila ukitembea huku nakutana na hivi, ukienda huku na basi tu tunajifungia ndani siku yani. Wakati mwingine hata si.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi, ni kweli nitakufa nikiwa na giza. Nisaidie Baba, mimi mnyonge nisiye na nguvu. Nisaidie Baba, giza linanitesa. Macho yangu yamejaa machozi, moyo wangu umechoka leo. Nimebeba maumivu ya kila siku, nisikie Baba.
Nashukuru shoga yangu kwa kuupata ukweli, ila najua kwanza hukuniamini. Vipi, nini kilichokufanya mpaka ukaamini?
Nimeamini kwa sababu mume wangu aliniambia ukweli.
Mume wako amekwambia ukweli? Sijaelewa imekuwaje?
Mume wako alimfuata mume wangu na akamwambia ukweli wote, kwa sababu mume wako ndo chanzo cha matatizo yote. Na mume wangu alivyojua huo ukweli, hakunificha, alinifuata na akaniambia ukweli wote. Ndio maana hata hayo maneno ulioniambia mimi nimekuamini.
Sawa, nimekuelewa. Ila baada ya yote, vipi umechukua uamuzi gani?
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani yangu.
Kiukweli mzee wangu, kitu ulichokifanya mimi sijakipenda.
Hujakipenda vipi wewe?
Wewe sio kumshawishi dada Maua aweze kuachana na yule shemeji yangu, kwa sababu mimi naamini wazi wewe unajua yule shemeji yangu jinsi gani alivyokuwa anatusaidia pindi ambapo macho yake anaona vizuri kabisa. Ulikuwa msaada mkubwa katika maisha yetu mpaka kufikia hivi leo tulivyo. Lakini sasa inakuwaje leo tumtenge akiwa katika hali ile? Wewe ni kwa tunamkosea sana mzee wangu. Mimi najua mara nyingi mkubwa akosei, lakini kwenye hili umekosea baba.
Mimi nikosee wapi? Kale kajamaa kale, umeona eh? Kangerudi katika hali yake ya kawaida, maisha yangeendelea. Lakini sasa vile tutakabeba mpaka lini? Kwa ninapoongea kitu kwamba nimemuona yule, we kipofu yule atampeleka wapi yule mwanangu?
Baba nisikilize. Kiukweli mimi siwezi kuachana na mume wangu, nampenda sana. Haijalishi kipofu au vipi. Haya, ukiangalia we babangu, ulivyokuwa na mama, we ulipitia changamoto. Lakini mamangu alikuvumilia, japo kuna watu walikuwa wanamshauri, sijui achana na mume wako, si hivi na hivi, lakini hakufuata maneno ya watu, alikusikiliza wewe tu. Angesema akuache, sisi tungekuwa wapi baba? Familia yetu singekuwa imesambaratika.
Wewe acha ujinga wewe, mwanamke ni mwanamke tu, sawa?
Mimi siwezi kuachana na mume wangu kwa kweli.
Tena mzee wetu usisahau kwamba mpaka ulipofikia leo hii ni msaada wa yule shemeji yangu. Sasa leo hii unamuona yuko katika hali ile, unataka tumtenge. Hilo swala haliwezekani. Unatakiwa kukubaliana na ukweli baba, wewe umekosea.
Mimi nimesema sijamtenga, sawa? Sijamtenga, ila haoni, umeona haoni.
Sasa yeye hali ameitaka, ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu na sio yeye mwenyewe ndo kapenda awe vile kipofu.
Pofu. Bwana, hebu sikiliza kwanza, sikiliza mwanangu, sawa? Vikao hivi vya kijinga jinga usiniite tena hivi. Nikae nisimamie vikao vya ovyo ovyo, sawa? Siku nyingine niite vikao vya kistaarabu.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona.
Ndiyo dada yangu, nimekuja kukusikiliza.
Yaani wewe kaka, nimeamini kabisa unipendi. Yaani kumbe ulikuwa unanifariji tu siku ile kuniambia kwa utanisaidia. Yaani hujanisaidia chochote. Yaani mimi kweli naenda pale tu amenizalilisha barabarani.
We kakuzalilisha.
Yaani kaanza kunitolea maneno ya kashfa, mimi ananitukana mbele za watu.
We niambie koma.
Na uliniambia utanisaidia.
Nani?
Yaani wewe kaka ni mganga tu unasaidia tu watu wengine. Mimi hata unisaidii mimi ndugu yako.
Huyu kumbe anijui vizuri. Cheza na mimi, usicheze na dada yangu. Polu kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Hii kaya kanyaga. Wacha nimfuate. Sicheki na kima. Hili limeniuma sana. Hili limeniliza sana. Sasa dada, wacha nimfuate. Ninamfuata huko huko. Chakwa mwendo wa ngiri mchachiwa. Akachui.
Kwa ndo kaamua kumfuata sasa hivi. Ngoja aende kukamkomesha.
Regina, nina uhakika asilimia zote wewe ndio uliotuona mimi na Stumai katika lile tukio, na wewe ndio uliompelekea taarifa mke wangu. Ni kwa nini umefanya hivyo?
Shemeji bwana, Kwani kuna shida gani? Mbona unabwata hivyo?
Lazima nizungumze, lazima niulize. Kwa nini umefanya hivyo? Kwani mimi na wewe tuna tatizo gani?
Tatizo lipo.
Tatizo ni nini? Hebu niambie.
Tatizo ni mapenzi. Mimi nakupenda sana shemeji. Niangalie kwanza nilivyokuwa karembo, yaani kadogodogo, afu hata sijatumika yani. Hautaki kuwa kwanza kunitumia? Eti shemeji. Kitu kingine, sitokubali mwanamke yoyote kuwa karibu yako. Hata mke wako ana vita kali sana na mimi. Yaani nakupenda sana shemeji.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani.
Mbona nimeshafika tu hapa muda. Niko mtaa huu.
Wewe wewe. Hivi wewe kwa nini unamsumbua dada yangu? Unasumbua kichwa chake. Kakufuata, umemjibu majibu ya kunya. Sasa wewe unajifanya bingwa wa kujibu majibu ya kunya eh? Ngoja leo nikujibu majibu ya kutawaza. Mimi nina majibu ya kutawaza, wewe una majibu ya kunya. Chefu.
Unajua mimi sio mwanaume wa design hiyo. Najiheshimu na naheshimu ndoa yangu na naheshimu mwanamke niliye naye. Na mpaka namuoa, ujue kabisa niliacha kila kitu. Mpaka namuoa, ujue kabisa nimeacha kila kitu, na ndio maana nimeamua kuwa na mke wangu. Sasa dada yako anataka kuniharibia mimi maisha yangu. Anataka kuniharibia mimi furaha yangu kwa mke wangu. Tafsiri yake nigombane na mke wangu ili mradi tu nyinyi mfurahi kwenye familia yetu. Sasa iko hivi, mwambie dada yangu mimi simtaki.
Umekaza, umejiba. Ah, unajifanya umekaza. Unajifanya unajua sana kukaza. Sasa ngoja na mimi nikukaze.
Wewe sikiliza wewe, mimi usinitishe.
Wewe umekaza.
Alafu kwenye dunia hii wewe huwezi kufanana na Mungu. Mungu atabakia kuwa Mungu na wewe wewe. Sasa wewe unataka kunitisha kwa haya, unataka kufanya nini?
Umekaza eh? Ngoja nikukaze sasa. Nakupiga kimbola, nakutupia kimbola. Wakulungwa, wazee wangu wasuma, ai mwanaliamba na mpipa, mdima mdimani, utamwambia nani? Labda nyani. Wakulungwa, kuna kinyani kinasumbua hapa. Tukipigeni kimbola kidogo. Dada deki, kula chuma hicho bwege. Unajifanya umekaza, mimi nikajua una vitu. Hicho kimbola nilichokupiga cha jero, ningekupiga cha buku, ungehangaika, ungeteseka. Ona unakojamba jamba.
Naomba tusameheane kaka. Unanizalilisha hivi ndugu yako. Tukae tuyaongee.
Una wanaume gani wewe mchumba tu wewe fitina tu. Wanaume gani ulionao? Mimi nilijua wewe mzito, kumbe mwepesi. Nimempiga kimbola kimoja tu, anaanza kujamba jamba, analialia. Chefu. Sasa hicho kishipa nilichokutoa ni cha jero. Ningekupiga kishipa cha buku ungehangaika nacho. Una bahati nimekustahi bwege wewe. Hangaike nacho hicho. Sasa chui.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi, Kweli nitaku.